Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nimemaliza au bado? Bado nini sasa? Hebu.
DJ Joozey, inakuaje mzee?
Je, niko hapa mzee.
Kama kawa.
Mizuka sana, mizuka mingi sana.
Yeah, bwana, katika DJ ambaye ana mizuka mingi akiwa kwenye stage ni DJ Joozey. Hivi kuna kitu unatumiaga ukiwa kwenye stage? Yaani kabla hujafika stagini kuna kitu unatumiaga kwanza?
Ya, kama ulivyokuwa unaona pale nimegonga Kestolite za kutosha pale.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi natumia Kestolite na maji, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Ya, lakini nikiwa huko natumia Kestolite, lakini nikiwa huko pengine mitaani ambapo watu wamekuwa wakiniona sana na kunisikia, mimi nahisi wanatumia maji tu. Maji ndio yananipa nguvu za kutosha nafikiri.
Lile vibe lako linatokana na nini? Lile vibe lako.
Ile vibe ni automatic tu kaka. Unajua mimi kazi yangu ni kutoa burudani kwa watu, unaelewa? Na ndio kazi ambayo, na ndio kitu ambacho kimeweza kufanya watu wengi leo hii wananifahamu. Kwa hiyo unapokuwa kazini lazima utekeleze majukumu na wajibu ambao umekufanya uwepo hapo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutoa burudani. Huwa nahakikisha watu wanapata kile kitu ambacho kimewaleta. Ukiangalia kama hapa sasa hivi kuna watu wamelipa tenteni za kutosha sana, unajua. Kwa hiyo anategemea atapoingia humu ndani akutane na burudani, unaelewa? Sasa atapoingia humu ndani akutane na kitu ambacho hakutegemea, unakuwa umemdisappoint. Alafu unapokuwa umemdisappoint inakuwa it makes sense kama wewe leo hii uende sehemu umetegemea kwamba unaenda kupata, alafu unafika hapo unarudi nyumbani kinyonge mzee. Utajisikiaje?
Yeah, uta feel bad sana.
Ya, ndo mimi bana, na ndio maana umeona nimeweza kutoka Dar kuja hapa A-Town. So lazima leo nileta hapa ni kuja kuhakikisha wana Arusha wote, wanangu wote wa Arusha, ndugu zangu wa Arusha wanapata burudani ya kutosha ambayo wanastahili kupata. Na ndio maana mimi niko hapa.
Yeah. Hivi katika mikoa ambayo umezunguka na Kestolite, ni mkoa gani ambao umekupa vibe ya kutosha, yani ile vibe ya kutosha kabisa?
Yeah. Ya mikoa yote tumetisha.
Yeah.
Ukizungumzia Mbeya, kuna historia ambayo nimeiandika pale, haiwezi kufutika kiurahisi.
Yeah.
Kirahisi rahisi tu haiwezi kufutika. Ukienda Mwanza, watu wa Mwanza mpaka sasa hivi nadhani bado nipo kwenye vichwa vyao, yani hata nikiposti picha zangu naona kabisa wanasema bwana mzee, historia uliyoiandika Mwanza hatuwezi kuisahau, umeacha alama Mwanza, unaelewa? So pia sasa hivi show ambayo naiangalia na ipo machoni mwangu kwa sasa hivi ni Arusha hapa. Nipo excited sana mzee, siwezi kuzungumza, nashindwa hata niseme nini. Yaani mizuka ambayo niko nayo moyoni mwangu sasa hivi, akili yangu yote iko Arusha. Nafikiri Arusha nitatisha zaidi ya mikoa yote, kwa sababu nikiangalia wana Arusha wako na mzuka sana. Nafikiri yani mimi mwenyewe kama wanataka kunizidi mzuka, yani hapa nimekaa napiga Kestolite zangu hapo, nawapimia pale, naangalia machalia au malaia nikawafanyie nini pale, sijui Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Yeah.
Siwezi kuzungumza sana, alafu nitachokisema kisitendeke pale nitakuwa nimekosea. Yeah.
Kwa hiyo leo wana Arusha wanaenda kupata vibe la kutosha, yani vibe ambalo halijawahi kutokea kwa Joozey.
Unajua unapomzungumzia Joozey au DJ Joozey, ni DJ ambaye ni new generation, DJ ambaye ndo ameweza, ndo anatoka, ndo nimetoka tuseme, unaelewa. Watu wengi wameweza kunifahamu mwaka huu. Nadhani mwaka jana kuna watu walikuwa wanifahamu kabisa, unaelewa. Kwa hiyo kitu ambacho naenda kukifanya kwenye stage pale nadhani hakijawahi kufanyika, hakijawahi kutokea. Basi kama kiliwahi kutokea hii town ni zamani sana, lakini sio kwa miaka hii ya sasa hivi, sio kwa miaka hii ya sasa hivi. Wana Arusha, natuma tu salamu, mimi natuma salamu kwamba wajipange, wajiandae. Nachoenda kukifanya pale kwenye ile stage ni historia ya mwaka mzima.
Vipi na vipi unazungumziaje Arusha? Vipi umeshapata bebe bebe? Maana Arusha bana kuna watoto wakali. Yeah.
Bwana Arusha bana imebarikiwa vyanda bana. Unajua Arusha bana, yani nikiangalia dada zangu wote wamependeza.
Yeah.
Hapo Arusha na wanawake wazuri karibu wote. Mimi kila mwanamke leo muona mzuri.
Yeah.
Ya, kwa bahati mbaya, bahati nzuri sijabahatika kukaa nao na kupiga nao story kutokana na majukumu ya kazi yalionileta. Toka nimefika nimekuwa niko busy na interview kama hivi, lieso za hapa na pale. Mimi mwenyewe nilihitaji kupumzika. Unajua mimi Kama hapa nikikwambia nina siku ya tatu sijapumzika. Nimekuwa nikiwa na show, nimetoka Zanzibar, Dar, niko Arusha. Hapa nikimaliza kuperform hapa sasa hivi nina show Jumamosi. Yaani hapa ni Jumamosi tayari ishafika. Sasa hivi ni saa 6 usiku.
Yeah.
Kwa hiyo hii Jumamosi hii natakiwa niwe na show Dar. So kwa hiyo nimekuwa na show sana nyingi, kwa hiyo pia nahitaji time ya kupumzika. So nilitamani sana kupata muda wa kupiga story na dada zangu. Huwezi jua labda ningepata bahati ya kutoka na mke hapa. Unajua niko bado vile.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.